Unaonaje uchaguzi huu? Je, ukiwa kama mgombea na kijana, ukitazama unaona njia nyepesi ya yule atakayeshinda kutangazwa kihalali
Kabla sijajibu swali lako nataka nichangie swali ambalo amejibu kiongozi hapa kuhusu mwamko.
kuhusu mwamko wa wanafunzi?
Mimi naona sio kweli kwamba mwamko ni mkubwa. Sasa hivi tuna mgawanyiko wa mawazo, kwa sababu mimi nimepita, nafanya campaign mtaani, nazungumza na vijana, naonana na vijana, na sio kweli kwamba kuna vijana wengi wanaoshiriki mikutano ni vijana wa mtaani, na pale ni ngumu kujua kwamba huyu ni msomi, huyu sio msomi. Kwa hiyo huwezi ukasema ile mikutano ambayo tunaona baadhi ya wagombea wanajaza mitaani, basi wale ni vijana ambao ni wasomi wa vyuo vikuu. Hapana, sio kweli. Mimi nimefanya kampeni mtaani, najua.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako,
Lakini vile vile ukizungumza na vijana wengi mtaani, wawe ni wasomi wasio ni wasomi, wengi wana hofu. Mimi nishazungumza na vijana wanakwambia wanaogopa. Wanaogopa nini? Wanaogopa mazingira ambayo tunayaona sasa hivi ya siasa yanayoendelea. Kwa hiyo mwamko sasa hivi umepungua, morali ya watu kushiriki especially vijana umeshuka chini kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa mtazamo wako Kiliba anasema uongo kusema kwamba wanafunzi wa elimu ya juu wana mwamko mkubwa na uchaguzi huu.
Hasemi uongo, lakini natamani angeshuka chini kwenye mazingira ambayo sisi tunafanya siasa. Mimi ni mgombea, nagombea ubunge jimbo la Kinondoni, nimezunguka kata zote 10 za jimbo la Kinondoni. Lakini kabla ya hapo ni kiongozi ndani ya chama. Nimefanya program kwenye kusajili wanachama, tunasimamia watu ambao wanasajili wanachama. Nimezunguka, unaona, yani ile mtu kumwambia tu kwamba sisi ni chama cha ACT, mtu anaogopa, anasema mimi sitaki kuwa upinzani, kwa sababu ameona vijana wa upinzani wakitekwa, ameona vijana wa upinzani wakikamatwa, ameona vijana wa upinzani namna ambavyo wanatishiwa maisha. Kwa hiyo mtu anaingia hofu bila hata sababu. Unaambia sasa kiongozi gani wa ACT ambaye ametekwa? Atakwambia mwenyekiti wenu Abdul Nondo. Kishawahi kutekwa sio zaidi ya mara moja. Kwa hiyo vijana wana hofu ambayo kuna vitu ambavyo wamevishuhudia, vingine wamevisikia, vingine labda ni propaganda, havina ukweli wowote, lakini wana hofu, wamejaa hofu ndani yao.
Umeeleza kwamba mwitikio ni mdogo kwa kuwa vijana wanaona mazingira ambayo si sahihi. Mazingira haya ni yapi ambayo unahisi ya kwamba yanawatia hofu vijana kushiriki kwenye uchaguzi huu?
Cha kwanza tuna taasisi ambazo tunaona hazitendi haki. Tuna taasisi ambazo tunaona zinaegemea upande mmoja. Tuna taasisi, tuna vyombo vya habari wanaripoti matukio mengi sana ya kina nani, wanaripoti sana matukio ya chama tawala. Je, hakuna upinzani? Yaani unaona kuna page ya media mpaka watu wanaenda wana comment pale, nyinyi mbona kila siku ni habari hizi tu, hakuna habari nyingine? Kwa hiyo yani tunaona kuna vyombo vya habari, lakini vile tunaona kuna vyombo vya serikali, tuna tume ambayo inalalamikiwa. Watu uchaguzi wa 2020 kuna mapolisi wamekimbia na maboksi ya kura. Unajiuliza, je, tuna taasisi ambazo kweli zinasimamia haki? Mtu inakuja anakimbia na boksi la kura alafu anakuja anatangazwa mtu ambaye ni wa chama fulani. Kwa hiyo tunaona kuna watu ambao walisaidiwa kuingia madarakani na vyombo vya dola. Kwa hiyo yani hapo huwezi kumwambia kijana ambaye ni msomi wa chuo kikuu, unamwambia unaingia kwenye uchaguzi alafu anaona kabisa kwamba kuna uchaguzi ambao umepita ambao ulikuwa sio huru na haki. Tunapozungumzia uchaguzi lazima uwe na element mbili, huru na haki, free and fair election. Na ndio hiyo ni element ya demokrasia. Kwa hiyo tunazungumzia nchi yetu ina demokrasia, lakini ina demokrasia ya namna gani? Tusizungumze kwa ushabiki, tuzungumze kama vijana ambao tunataka kujenga nchi yetu. Mimi nina mapenzi na nchi yangu. Natamani nione anayeshinda kweli anatangazwa. Na sasa hivi mimi kwenye jimbo langu sijaona changamoto yoyote. Tumeenda tuna msimamizi wa uchaguzi ambaye yuko very fair, lakini unajiuliza, je, huu umalaika ambao tunauona sasa hivi, je, kuna bomu limetengenezwa mbele? Kwa sababu hatujazoea hayo mazingira. Mimi mawakala wangu wote wameapa bila changamoto, lakini huko nyuma unazungumzia changamoto Temeke, mawakala wamezuiwa.
Ikiwa sijampa Kiliba nafasi ya kuribatu, nimeona hapo swali langu la msingi nililokuuliza hapa, je, kwa muktadha huo unaona njia nyepesi, njia ya wazi ya nyinyi vyama vya upinzani kushinda katika uchaguzi huu? Na je, atakayeshinda unaona njia ya yeye kutangazwa pasipo figisu ya aina yoyote?
Okay. Njia sio nyepesi, lakini tumeshaona huko nyuma bunge letu lishawahi kuwa Na wabunge wa upinzani. Sio kwamba Tanzania toka tumeumbwa imetengenezwa vyama vya upinzani ama vyama vingi hakujawahi kuwa na upinzani.
Tuseme kwa wakati huu.
Kwa wakati huu njia ni ngumu, lakini anayeshinda atatangazwa, kwa sababu kuna malalamiko mengi huku chini, kuna manunguniko mengi. Ndio maana nikasema sasa hivi tunaona kuna mabadiliko kidogo yametokea, na haya mabadiliko ambayo yametokea tusubiri tuone Oktoba 29 itakuwaje, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sijakutana na changamoto yoyote. Tukiomba sijui tumeomba mawakala, tumeomba extension, tunaona kuna vitu vinafanyiwa kazi, lakini je, huu malaika utaendelea mpaka
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.